Kuna vitu vitatu ambavyo mtu hatakiwi kuweza kuviomba kwa mtu. Sasa hebu tuangalie vitu hivyo ni vitu gani ambavyo hapaswi kuweza kuomba kwa mtu. Kitu cha kwanza kabisa tunasema kwamba kumwomba mtu kubaki katika maisha yako wakati hataka kuondoka. Kama mtu hataki kuweza kubaki katika maisha yako, usiwe kilazimisha cha kuweza kumlazimisha mtu kubaki katika maisha yako. Utajikuta mwisho wa siku unakuwa ni mtumwa kwa yule mtu katika maisha yako na usinufaike na maisha ambayo unayaishi. Kwa hiyo kama mtu anataka kuweza kuondoka katika maisha yako, mwache tu, kwa sababu inawezekana ikawa ni mlango wa kuweza kuruhusu watu wengine kuingia katika maisha yako na kwa manufaa makubwa zaidi. Namba mbili, kumwomba mtu aongee na wewe wakati hataki na hana mpango na wewe. Ukikutana na mtu wa namna hii usimlazimishe, kwa sababu ukimlazimisha mwisho wa siku unaweza ukajikuta kwamba unasababisha vitu ambavyo ni vya ajabu katika maisha yako, au akafanya vitu ambavyo ulikuwa hutaki aweze kuvifanya katika maisha yako, kwa sababu ilikuwa ni wakati wa yeye kuweza kuondoka au asiwepo katika maisha yako. Kwa hiyo usimlazimishe mtu kuweza kuongea na wewe, ataweza kukushusha heshima mwisho wa siku. Namba tatu, kuomba mtu kuzingatia mambo yako wakati unajua hapendi unachokifanya na wala huwa support kazi yako. Watu wa namna hii kaa nao mbali, na wala usimwombe mtu kuweza kusupport kazi yako endapo unajua kabisa kwamba hapendi unachokifanya na wala hana mpango wa kusupport kile ambacho unakifanya. Weka juhudi zako kwa wewe mwenyewe, weka juhudi zako kwa wale ambao wanathamini kile ambacho unafanya katika maisha yako. Na imani kwa vitu ambavyo utakuwa umejifunza katika somo la siku ya leo, na kwa wale ambao inawezekana kama mara ya kwanza kuweza kunifuatilia, naitwa Lazaro Samwel, life coach, author, sales and marketing expert. Kwa wale ambao ungependa kupata mafunzo ambayo yatasaidia katika biashara yako, usiache kuweza kuwasiliana na mimi, tuweze kupanga mikakati ambayo itakusaidia kuweza kuongeza mauzo na kupata soko la kitu ambacho unakiuza. Naomba niishie hapa kwa siku ya leo na tukutane tena katika somo linalofuata.